Yaani mwanamke, kimekushinda nini kwenda kuoga mpaka upige passport?
Mimi nimeshaoga. Hapa niko tu nasugua guu langu niingie ndani.
Nipo pale na kuona.
Wapi?
Korido ndefu hii, tangu kule na kuona. Aya, kitu gani kilichokushinda kupiga mswaki mpaka utumie vidole? Mswaki upo, dawa ipo. Hivyo mchafu kiasi gani wewe?
Lakini mimi nimeoga. Mbona unapenda kila siku kunionea gubu mponji, mponji kama nini uko niache bana.
Angalia namna hii, angalia. Angalia.
Niache.
Ndio nini hivi? Mbona una hata aibu? Hivi na joto hili la daa kweli mtu kapige passport?
Niache. Kuoga kuna mudi. Mudi akija kuoga, unaoga. Wewe mudi akienda kuvua samaki, yani hata ujisikie. Mimi leo mudi hayupo kabisa. Hayupo, ana mawazo yake kaondoka. Mwili wangu hautaki kabisa kuoga.
Jana yenyewe umelala bila kuoga. Leo una aibu, unapiga tu passport. Haya, sabuni ipo wapi? Kwa hiyo passport hata sabuni hakuna. Mbona mchafu?
Bwana nini lakini
Hivi joto hili kweli la daa mtu unashindwa kuoga, alafu wewe ni mwanamke. Kwa nini unakuwa hivyo lakini?
sijisikii kuoga.
Naomba ukaoge.
Hey.
Nakwambia sije kukupiga nitakupiga.
Hey.
Huko unanishawishi nikupige, nitakuzibua.
Unasibishaje kwenda kuoga? Labda nikidondoka bafuni, wajui Mungu wa mimi ananiepusha nini? Nidondoke bafuni nife, unililie. Mke wangu, bwana nikajua, nilikwambia hivyo, usioge.
Acha stori zako. Nenda ukaoge. Acha stori.
Mimi siogi.
Nenda ukaoge.
Sitaki kuoga bana.
Hebu ingia.
Sitaki kuoga.
Ingia ndani, fungua mlango. Fungua mlango ukaoge. Wewe unakuwaje mchafu namna hii? Vua nguo. Vua nguo haraka.
Sitaki kuoga, nimekwambia sitaki kuoga, nasikia baridi mimi naumwa.
Wewe nitakupiga, vua nguo.
Unajua mimi na ugonjwa gani?
Vua nguo. Vua nguo nimesema.
Sitaki kuoga.
Vua nguo.
Baridi, baridi taratibu kidogo.
Wewe hebu subiri kusugua, angalia mtu mchafu namna hii, angalia.
Sitaki mimi.
Oga, oga, oga. Unanimwagia maji.
Sitaki mimi.
Unanimwagia maji. Sasa si ndio hivyo? Ehe, hapo umezulika nini? Umezulika nini? Umechubuka? Alafu kesho nakuogesha na dodoki. Sasa ndio nini? Hivi. Hivi ndio nini?
Mponji, mponji em kwanza. Sogezea huko embu. Mbona hivyo?
Hivi ndio nini? Eh? Na yule mtu asubuhi baada ya kufanya usafi miaragi kwenye sufuria tangu juzi ndio nini?
Mponji lakini si ndio uweke huko ile sufuria eh?
Kwa nini umeshindwa kuosha sufuria ndani kuna nuka ya nzito?
Kuharibiana siku tu.
Hivi hivi kweli hivi hivi. Hivi.
Bwana sogea bwana ah.
Chumba harufu nzito, mtu unakuja mchafu namna hii. Osha vyombo.
Nikosha. Pozi eh?
Hivi ndio nini hivi? Hivi. Hivi ndio nini ndani?
Hapo basi usije ukanimwagia mimi.
Hivi ndio nini?
Nenda basi peleka huko. Mwenyewe nikiamuaga ndo naoshaga muda huu, naamua muda huu nafanya hivi na naenda na ratiba zangu. Kwani nina mtoto mdogo mimi ndani nina mtoto?
Hivi ndio nini hivi? Hivi mashuka, ili shuka hujaosha na majoto sasa hivi mijasho hivi ndani, hivi ndio nini?
Jamani.
Ndio nini?
Wewe ilishuka mwenyewe nilipangia nioshe nifue kesho kutwa tena na mawigi yangu. Wewe vipi kwani eh?
Na kwa nini kiroba cha uchafu unaweka ndani?
Sasa mbona unaendelea kuyachafua wakati mwenyewe nimesema nioshe nifue kesho kutwa eh?
Ah, yani bwana.
Unahitaji nje.
Hivi kiroba cha uchafu unaweka ndani kwa nini uchafu? Unashindaje kukiweka pale kiroba cha uchafu? Ili ugundue nini?
Yaani wewe una gubu sana, una gubu mimi yani sijui nilikosea wapi mimi. Yaani njia alionielekeza kweli kaniua.
Kwa hiyo wewe umekosea njia, mimi ndo nimekosea njia.
Wewe kosea njia kwangu? Mimi ndo nimekosea njia kwako wewe, alionielekeza.
Sasa umeamka muda huu unatumia kuchati, kwa nini usingeosha vyombo hivi?
Kwani leo huendi kazini?
Eh? Wewe uendi kazini leo, mbona unanipigia kelele? Hizi ndo ratiba zangu nikwambie, ndo ratiba zangu za kila siku. Vyombo mimi mpaka siku hizi. Kwa sababu kwenye kitchen party yangu mimi nimetunzwa vyombo kibao na kwani mlivyonifanyia sherehe, mivyombo kibao. Kwa huko ndani mivyombo ipo na ipo. Majaba mangapi yamejaa vyombo? Wacha. Wewe nini wewe? Wewe nini? Kwa mimi mivyombo nayo kibao. Siku hizi tatu na hapo naosha tu siku tatu kwa sababu nimejisikia. Sio kama vyombo vimeisha. Sitaki mponji. Nini? Mbona hinuki? Nini?
Wewe, osha vyombo.
Karibu. Vipi?
Ndo niingie.
Twende sasa.
Ah, ngoja kwanza. Utajuaje kama mtego? Kutoka na kutoka tu moja kwa moja niingie ndani.
Sasa uko kote ulipotoka, unakuja kukatalia hapa jamani.
Ah, sikatai, lakini si unajua tena mwanaume lazima kidogo wasiwasi ndo akili. Ashangaa ku wanawake wa mjini hamuelewekagi.
Usijali, mimi siwezi kukuingiza cha kike unasema wenyewe.
Wenyewe anasemaga ukiona mahali katokea benchi ujue mtego.
Ila hapa huna mtego. Twende bana, twende, mimi najua muda wake huyu. Sio muda wake kabisa.
Lakini mimi sichelewi sana.
Kwani mimi mwenyewe nataka uchelewe sana, ulalie hapo hapo. Ah,
Mimi bwana muda kutoka hapo mwanangu na sita.
bwana twende. Ah, twende bwana.
Mimi sitaki bwana. Ah, wewe niache bwana. Ah, niache sitaki bwana.
Jamani Juma.
Bwana wewe niache bwana. Ah, sitaki.
Sasa Juma, mbona mko hivyo? Yaani upo kama mume wangu.
Ambako ukiona mahali katokea benchi ujue mtego.
Unamaanisha nini na misemo yako?
Ujue nikwambie kitu wewe. Yaani cha kukushauri muheshimu sana mume wako. Yaani mume wako muheshimu, mpende sana, maana anakustiri.
Unamaanisha nini?
Kama gari la taka. Unajua kipindi tunakuja kila muda nilikuwa naangalia mbona ile gari la taka silioni. Tunatembea tumepita haya, tumepita dampo, dampo tumeipita. Bado harufu naisikia, harufu inatokea wapi? Kape mpasi la mavi.
Sipendi.
Tapenda tu.
Mume wangu mimi hanisimangi, usinisimange.
Mume wako kusimanga na kuogopa. Mie mimi nakusimanga. Yaani mimi kukusema ukweli na kusema hata iweje. Au unapuliza, unapuliza sio siri.
Una lolote. Wewe mwenyewe ndo wale wale tu. Jogoo pandi mtungi ila hapo unajitetetea.
Yaani bora hata uniite mimi jogoo apande mtungi unipe kashfa hizo kuliko kwenda kupambana na hilo bora Spenko mundani. Alafu nilikuwa naogopa bure tu kuingia. Pengine kumbe hata angenikuta hapa sidhani kama angefanya kitu, hata kunipiga sina angenipige. Kwanza angeshukuru nimemsaidia kazi. Maana mume wako mafua ya muishi. Kila mtu pie ukaona pie. Ndio maana maskini ya Mungu pua imekuwa ndefu kama mshumaa birthday. Sasa sikiliza nikwambie kwa taarifa yako nakupa na dongo la surprise, sawa? Kwambia mwanamke mazingira bibi sio kunuka kikwapa.
Na ole wako mwambie mume wangu huko mkutana. Watu jamani, medula zao hazifanyi kazi eh? Si mikofi ya kichwa ile ilimuharibu tangu udogo. Unafanyia kawaida sana. Niambia ng'onda huyo.